Kutokana na kiwango kizuri ambacho anaendelea kukionyesha golikipa wa Young Africans kwenye michuano ya AFCON akiwa anaitumikia timu yake ya taifa ya Mali, taarifa zinasema kwamba simu tayari zimeanza kuita kwa golikipa huyo na huenda mara baada ya kumalizika kwa michuano hii kukawa na taarifa mbaya zaidi kwa wananchi. Ila kocha wa Mali Eric Chelle amesema hayupo tayari kuzungumza chochote juu ya mchezaji huyo kwa kuwa bado wana mchezo mgumu wa robo fainali dhidi ya wenyeji Ivory Coast. Diarra anashika nafasi ya pili nyuma ya Stanley Nwabali wa Nigeria kwenye listi ya walinda lango walioruhusu mabao machache sana mpaka sasa kwenye AFCON. 10 bora ya makipa walioruhusu magoli machache kwenye AFCON hawa hapa. Wa kwanza ni Stanley Nwabali wa Nigeria ambaye amecheza michezo minne na kuruhusu goli moja tu. Namba mbili ni Djigui Diarra wa Mali na Young Africans ambaye ameruhusu magoli mawili kwenye michezo mitatu. Namba tatu ni Lionel Mpasi Nzau wa DR Congo ambaye amecheza michezo minne ameruhusu magoli mawili na yeye. Namba nne ni golikipa wa Senegali Edouard Mendy ambaye tayari amefurumushwa nje ya mashindano haya. Namba tano ni Ronwen Williams wa Afrika Kusini ambaye amecheza michezo minne na kuruhusu magoli mawili. Lakini namba sita ni mwananusu fainali wa kombe la dunia Yassine Bono wa Morocco ambaye amecheza michezo minne na kuruhusu magoli matatu. Namba saba ni Ibrahim Kone wa Guinea ambaye amecheza michezo mitatu na kuruhusu magoli matatu. Neblu wa Angola amecheza michezo minne na ameruhusu magoli matatu, wakati Lloyd Junior Kazapua wa Namibia amecheza michezo minne na ameruhusu mabao saba, mabao mengi kweli kweli. Lakini mawakala mbalimbali kutoka barani Ulaya wameanza kufukuzia saini ya Diarra ambaye ameonyesha kiwango cha kuridhisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Je, wananchi watakubali kumwachia mlinda lango wao tegemezi? Hili ni suala la muda tu, kwa kuwa nyuma ya Diarra magolikipa wengine wa Young Africans bado hawana kiwango kizuri kama Abu Twalib Mshery ambaye mara nyingi anapokosekana Diarra amekuwa haonyeshi kile kiwango kizuri, na mawakala wamefunguka zaidi kwamba kinachombeba Diarra ni footwork yake na jinsi ambavyo anajua kuanzisha mashambulizi pale langoni. Engineer Hersi Ali Said amegoma naye kuzungumzia kuhusu swala la Diarra, lakini amesema mpira ni biashara, ila ni ngumu sana kumwachia Diarra kwa kuwa bado hakuna mbadala wake.